Tuchangie juu ya hiyo Gen Z kuomba msamaha. Nataka niite watu wawili tu, mzee na kijana moja. Huyu mzee na huyu. Huyu mzee akimaliza kuingia kwa chukua.
Mr. Speaker, tukae hivi kidogo. Mr. Speaker, mimi nataka niseme hii maneno na isikike vizuri sana kwa vijana.
Mzee na kijana mdogo.
Sheria ya traffic iko, ukigonga gari na nyuma, wewe unapita unaenda, na ukigonga na mbele unapita uende. Wakati walipata serikali ya Ruto ambush, wakagonga serikali ya Ruto dent.
Nyuma.
Ruto mwenyewe aliangalia vile wanajigonga gonga kwa nini kwa mtaro wakikimbia. Ruto alikuwa anataka kabisa kabisa wakuje wakae chini waongee, hawakukuja. Wakasema hakuna leader, hakuna nini. Sasa Ruto ni mtu ambaye anapenda Mungu sana, na ndiye amewaomba msamaha, na msamaha unaweza kubali uchukue ama ukatae. Na mimi nasema hivi, wakati Ruto aliomba msamaha akilia kwa kanisa, wakati walikuwa na uhuru, si hao same same Gen Z ndio walikuwa wamesema hii msamaha tumepokea na hii msamaha ni mzuri. Kama wanajua kabisa Ruto ni mtu wa Mungu, wapokee msamaha, na kama hawataki msamaha, sasa wao waende kwa ile kanisa ambayo ni ya Jesuit, ile ilikuwa pale Sakaja aligonga, waende hapo, waende wakae watu wa devil worshippers.
Unataka video? Eh.
Sisi tunataka Kenya Freemason.
Utatuma mbao. Utanitumia na yako.
Hey, kama mtu anaongea patia nafasi.
Sasa nikuchukulie ukiongea.
Kama Gen Z hawataki msamaha, waende Uganda.
Anza kuongea na kuchukulia yako.
Kama hawataki msamaha, waende Tanzania. Kama hawataki msamaha, waende Amerika. Sisi kama wazee, sisi tumesema hawa ma-Gen Z, tumesema tumepokea msamaha ya Samoei Ruto, na mtu mwenye anataki msamaha apange virago aende mahali anataka kwenda.
Sawa, asante sana. Kuna kijana hapa Subaru sana. Mimi naona ni kama anataka kupinga Ruto ama anataka kukubali hiyo msamaha.
Sana.
Kijana, nimekupea dakika 2 utoe maneno yako yote mbio mbio. Na wewe nitakupea dakika 1. Unaona umejiami sana na maneno. Ukae na maneno yako dakika moja, dakika 2.
Asante sana Bwana Spika, kwa majina naitwa Amos Musyoka, aspirant 2027 MCA kwa Area Ward. Nikisimama hapa na represent Gen Z wote Kenya mzima. Bado nawaambia tuko na bunge la Gen Z pale Tao, Aga Khan Walk. Tuna support Gen Z. Mimi nataka kupiga hii maneno ya msamaha ya Ruto. Juzi Ruto ametuambia ni ukweli watu walikuwa wanaabductiwa. Hatuwezi kubali msamaha ya Ruto na yeye mwenyewe ameshasema ukweli watu walikuwa wanaabductiwa na hawataabductiwa tena. Ile kitu iko tunataka Ruto, kuna familia mbili zinalalamika kutoka last year hawajapata watu wao. Kwanza kitu ya kwanza Ruto, kwanza tupee wale watu familia, wapee familia watu wao wenye waliabductiwa, ndio kwanza tukue tunakusikiza. Kitu ingine sisi wana Gen Z tuna support one term. Nikisema one term, semeni one term.
One time.
Hakuna siasa.
One term.
One time.
Kasongo tunasema ni one term.
One time.
Oscar Sudi tunasema ni one term.
One time.
One term.
One time.
One term.
One time.
Kasongo tunasema ni one term na tuna support. Msamaha wana Gen Z wamenituma, wamesema hawataki msamaha ya Kasongo. Niaje Gen Z?
Yeah.
Unataka msamaha ya Kasongo kweli? Hawataki msamaha. Sisi hatutaki msamaha ya Kasongo, kile kiko tunasema ni one term. Zamani one term, msipange na one term. Asante sana.
Haya, ndugu yangu. 1 minute 30 minutes.
30 minutes.
Haya.
Hao ni waoga.
Gen Z mumeona wengine ni waoga, wengine wako sawa. Saizi nataka kuruka mada tu kidogo na mnawapea 20 minutes kwa sababu saa inaisha hapa, tukubali kukaa usiku. Nataka kila mtu aende kutafutia mama kamboga ama pe mama pesa ya mboga. Saizi tunataka tumalize, lakini kabla tujamaliza, hii kaunti tunakaa ni gani? Nairobi. Nairobi kuna viongozi ama wako?
Wako.
Wako. Sasa nataka tuongelee viongozi wa Nairobi tu. Nawapea viongozi wangapi? Viongozi watatu tu. Sitaki tuongelee wengi. Nikikupea nafasi, nataka watu wenye mnapea nafasi tuelewane, tusielewane, kwa sababu wamama wetu wanatuongoja wapi? Nyumbani. Na wewe, kuna vijana wetu hapa watasenda Mlolongo, kuna wengine wanarudi town, unasikia mwingine anarudi tao, mwingine anaenda wapi? Nataka msiongee sana, nataka niwapee viongozi watatu tu wenye tuongelea ama wanne. Kuna hapa Nairobi tunaye magavanas. Kuna magavana wenye wanataka na kuna wenye wako city.
Governors, si governors.
Sasa nataka tuongelee hawa tu. Nataka kuna kijana mmoja anaitwa Babu Owino, kuna mmoja anaitwa Tim Wanyonyi, kuna mwingine anaitwa Sakaja, kuna mwingine anaitwa Gakuya, kuna mwingine anaitwa Subaru sana.
Yes. Gakuya.
Huyo kijana ni Subaru sana, sijui kama mnamuelewa. Huyo kijana mmoja tu Mike Mbuvi Sonko. Sasa nataka tu mchambue hiyo ni gazeti mnachambua, mchambue hiyo gazeti haraka haraka, usiongee mengi tafadhali. Mnajua mnapendana na kila mtu, mnapendwa na kila mtu, msichangie sana, mchangie tu one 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 haraka haraka.